Sio tu Azam. Sio tu Azam, nimegundua watu wengi sana wamefurahi leo. Na sio mbaya siku moja moja na sisi tukasababisha nchi ifurahi kama mlivyofurahi leo. Naona kila mtu amefurahi leo kwa sababu ya matokeo ambayo yametokea. Wote mlikuwa mna hamu siku moja muone Yanga akifungwa. Haya, Yanga amefungwa leo, basi kesho kaleni biliani ndugu zanguni.
Sisi sio miongoni.
Sio miongoni mwao. Basi sawa. Kama hampo hapa mliofurahi, kama hawako hapa, basi kesho wakale biliani.
Sisi hatujahuzunika, tuko nyuki.
Hampo neutral eh? Safi. Tunaonana sura, unajua haziwezi kujificha. Unaweza ukadanganya, huwezi kudanganya sura.
Ali, wakati ligi ikiendelea kumekuwa na malalamiko kwa upande wa marefali. Wewe kama msemaji wa Yanga, upande wako ikoje kwenye mchezo kwa namna unavyotazama?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kabisa leo hii kupoint kidole changu kwa mwamuzi. Mimi na point heshima kwa Azam FC kwa mpango kazi wao, na mwisho nawapongeza sana wachezaji wangu. Jamani, tumepata kadi nyekundu mapema kweli kweli. Lakini ukiangalia umiliki wa mchezo, tumecreate nafasi. Kwenye mechi kubwa kama hii unacheza pungufu kwa zaidi ya dakika sio 70, alafu bado unawa contain wapinzani, watengeneza nafasi. Almanuso tufunge goli hapa dakika ya 89, Nickson Kibabage. Maanake kuna quality kubwa kwenye timu yangu. Hata tukipungua bado kuna uwezo mkubwa wa kushindana. Kwa mechi kama hii, kwa quality ya Azam, Yanga anapungua, ungetegemea Azam wamiliki mchezo, wa create nafasi, waongeze magoli, lakini tuliweza kuwa contain, tukawa tunawashambulia. Kwa hiyo imeprove kwamba tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuishi kwenye nyakati ngumu tukapata matokeo mazuri wakati mwingine.
Ali, mashabiki wa Young Africans wameonekana wakirusha machupa ya maji.
Mnanichangia?
Wewe ni afisa habari wa kikosi cha Young Africans.
Hizo ni hisia za kawaida kabisa kwenye football. Hisia za kawaida kabisa kwenye football, kwa sababu mashabiki wanakuja kiwanjani namba moja wanataka timu yao ishinde. Kwa hiyo timu inapokuwa ipate matokeo mazuri zinatokea hisia kama hizo, lakini pia sio kitendo kizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuelimisha mashabiki wetu, sio kitendo kizuri kilichofanyika, lakini mwisho wa siku sisi kama uongozi wa Young Africans jukumu letu ni kuimotivate team kutokea hapa iendelee kufanya vizuri. Basi unajua tumepoteza mchezo mmoja na tuna advantage bado ya kubakia kileleni. Kwa hiyo hatuoni kama kuna pressure kubwa kwetu sisi. Sana sana ni kutoka hapa kuchukua hili funzo kuendelea mbele. Mwaka jana tulipoteza michezo miwili kama kumbukumbu zangu ziko sawa, si ndio bwana? Tulipoteza game mbili tukatoa ubingwa mechi tatu kabla. Kwa hiyo tulipoteza game moja, ni kiasi cha kujipanga tupunguze hiyo game nyingine ya pili, tusipoteze, tubakie kwenye mstari inshallah.
Ali, mchezo huu Tanzania hii mechi kubwa mara nyingi ni Simba na Yanga na Azam na Yanga, Azam na Simba.
Wanatamba sana,
Nyinyi mlichagua mchezo wenu dhidi ya Azam FC wa nyumbani kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Azam FC.
Yeah.
Pengine ilikuwa ni matarajio na baadhi ya watu wengine kusema labda pengine Yanga angeupeleka Zanzibar au angeupeleka mahali pengine ili kuondoa advantage ya Azam FC kutumia uwanja wa nyumbani.
Yeah. Hayo ni maoni yanayokuja baada ya matokeo kwa mabaya. Kama tungeshinda leo hii pengine story ingekuwa tumewafunga hapa hapa kwenye uwanja wao. Kwa hiyo ni football. Na Yanga tumecheza michezo mingi hapa Azam Complex dhidi ya Azam. Nafikiri kwenye historia leo ndio kwanza wametufunga kwenye uwanja huu. Kwa maana yake ni football, wameshinda wao, tuwapongeze, tujipange na michezo inayofuatia. Basi.
Ali, wanatamba sana, wameitoa ile ilikuwa ngumu Azam.
Nani sasa, Azam au nani?
Azam.
Wanastahili kutamba, ndio maana nimemuona pale wanakata viuno na nini, nikawauliza vipi?
Hata Zaka umuona pale.
Kumbe Zaka mbona ameanguka huku na nini, nikauliza vipi?
Amefurahi kweli yani.
Kumbe ni kwao ilikuwa fainali.
Furaha.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.